King Music, ukizungumzia King Music unapata kabisa picha ya Ali Kiba inakuijia katika akili, inakuijia katika kumbukumbu kwamba vipi kwa Ali Kiba kuna nini. Lakini King Music ina maana kubwa sana. King Music ni lebo ambayo ina wasanii tofauti tofauti kama Abdu Kiba, ina wasanii kama TOMMY Flavor. Umeona bwana, ina msanii kama Ali Kiba yeye kama CEO wa lebo hiyo. Ya King Music bwana ni lebo ambayo inafanya kazi zake kwa weledi, ni lebo ambayo inafanya kazi zake ikitoa mshindo ni mshindo kweli. King Music bwana ni lebo ambayo yenyewe ya mziki mzuri. King Music ni lebo ambayo inatoa nyimbo zake sio kwa kufuata upepo, hapana. Nyimbo zake inatoa kwa ufundi na ufanisi na mziki mzuri. Ndio sifa ya King Music. Ukisikia tu King afu unamalizia music, ina maana kwamba wafalme wa music. E bana, kutoka kwa msanii wa King Music TOMMY Flavor leo ameamua kushare story ambayo sisi tulikuwa tuifahamu na ameamua kujiita yeye ni King wa R&B. TOMMY Flavor kupitia mtandao wa Instagram ameposti caption akijiita yeye ni King wa R&B. Ameandika hivi: kwa ngoma zilizo ndani, let me call myself King of R&B. E bwana, anakwambia anatamba kabisa kwamba kwa ngoma zilizo ndani, I say yeye ni King of R&B, yani kwamba yeye ni mfalme wa R&B. Amethibitisha hilo na ametamba hivyo akiamini kabisa mkija kusikia ngoma zake zilizomo ndani, e bane, mtampa heshima hiyo na mtakubali kwamba alichokiongea kwenye caption yake ndicho ambacho kinachokwenda kutokea katika hadhara ya watu. E bane, King Music mimi nawakubali sana. King Music ni timu ambayo inafanya mziki mzuri. Naamini kwa hichi alichokisema TOMMY Flavor na imani yangu, sijui wewe shabiki yetu wa Digital Magazine, sijui wewe shabiki wa entertainment, una kipi cha kuweza kuzungumza kwenye hichi alichokizungumza TOMMY Flavor? TOMMY Flavor bana ni msanii ambaye amebahatika kufanya ngoma na kufanya hiti ambazo kwamba kama unavyojua kwenye Ndombolo kaua sana mule. Ndombolo ya solo mule ilikuwa Alikiba, alikuwa Abdu Kiba, alikuwa Keituga, kaua sana. Kuna ngoma akafanya na Alikiba juzi hapa inaitwa Jaja. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri, ni ngoma ambayo imetembea sana. TOMMY Flavor na imani naye. TOMMY Flavor sina mashaka na mziki wake, ana mziki mzuri na imani EP yake e bana itakuwa hatari sana. Sisi kama Digital Magazine tukaona kwamba kwa nini tusikufahamishe hichi ambacho amechotudokeza TOMMY Flavor, tukaona tukusogezee wewe kama shabiki yetu. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.